Maza pale anambia, hey, unasikia nasikia raha, nikamwambia nasikia vizuri kweli. Hey, sasa kuanzia leo uje ibadani, nikamwambia sawa. Jioni kuna ibada jioni saa 8 inaanza mchana jioni, uwepo, nikamwambia sitaondoka kwa kweli. Ndio wokovu wangu ulikuwa kwa staili hiyo.
Kwa hiyo ndio siku ukaokoka.
Yeye siku nilipookoka.
Na kuja kwa mchungaji sasa ulitumia muda gani?
Kuja kwa mchungaji baada ya pale sasa unajua nikaanza mafundisho pale pale BCIC. Mafundisho ya kukulia wokovu inaitwa. Wanafundisha pale BCIC. Kwa hiyo nikaanza mafundisho kuanzia Jumapili yake, kwa sababu niliokoka Jumamosi. Jumapili yake kesho yake asubuhi manake nikajazwa Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza sijui kunena kwa lugha mpya. Na nilikuwa najua ambayo ni ya uongo najua. Umeona Mungu alikuwa ajabu.
Hapo kuna lugha.
Nilikuwa najua ni uongo kunena kwa lugha. Sasa kesho yake maombi ya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu pale anaombea Gamanywa. Miongoni mwa waliodaka ile lugha ni mimi mmoja wapo.
Wow.
Nikajitahidi kuizuia isizungumze, lakini inaendelea kuzungumza. Na inapoendelea kuzungumza ina furaha, ina amani. Machozi yanatoka mengi, lakini nasikia raha ambayo kweli raha ya ajabu. Yaani Mungu yupo sasa. Kwa raha ya ajabu sana. Basi kaendelea kuishi maisha yangu, mafundisho na ubatizo, ubatizo maji mengi, ubatizo maji mengi kule baharini kule Upanga, tunaenda ubatizo kule na magari. Tulikuwa watu wengi sana. Kwa hiyo mafundisho kama yanaendelea kwa mafundisho kwa BCIC muda mrefu sana. Sababu 2005 nakumbuka ilikuwa hiyo. Naona. Kwa baada ya hapo sasa Gamanywa akawa amehamia Mbezi Beach. Sababu ameshajenga ile jengo Mbezi Beach. Mimi sikuwa nauli za kwenda kurudi kule, kwangu ikawa ni mbali. Kwa hiyo nikaendelea kusema kanisa karibu pale jirani TAG. Sauti ile ikaendelea kuniambia na kuniongelesha na kunifundisha Bible. Mimi Biblia hakuna mtu ananifundisha Biblia. Mimi nilikuwa na Biblia naambiwa shika Biblia. Sasa nilikuwa Biblia nilipatia wao BCIC. Biblia moja kwa ndogo inaitwa maandiko ya Agano Jipya na Zaburi. Yaani ina Injili zote nne na Matendo ya Mitume, vitu vingine vyote vipo mpaka Ufunuo, lakini Zaburi imetangulia Zaburi. Na Zaburi alafu inafuata Mathayo mpaka Ufunuo. Biblia hiyo ipo. Iko ndogo ndogo iko hivi, imejaa tu. Ina Zaburi yote 150 na vitabu vya Agano Jipya vyote. Maandiko ya Agano Jipya na Zaburi. Ndio nilipewa hicho kama zawadi mwana somaga hiyo. Sababu Biblia ile ilikuwa mimi kila siku naambiwa fungua, soma hapo. Sometimes nikiwa nimekaa hivi naona kwenye maono, naona mkono umefunua Biblia, naona anaonyesha kwenye andiko na mkono.
Mkono kabisa unaona
Mkono, kiganja cha mkono.
kinafungua Biblia chenyewe.
Inafungua Biblia Bible. Inafanya pa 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 pa. Kinaweka kidole kwenye mtu.
Na ulikuwa unachukulia vipi? Unaogopa, unafanya nini?
Mwanzo nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa si ule uchanga. Nilikuwa naogopa. Hata nilikuwa nasema, nilikuwa naambiwa ukiomba omba ulinzi wa Mungu. Sasa kwa sijui kuomba vizuri. Sasa kuomba kwa Kiarabu. Kuomba Kiswahili kwa ni ngumu, kuomba Kiswahili kwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba maneno machache tu. Mungu naomba nilinde, nimemaliza. Kwa Mungu naomba nilinde, nasikia malaika wanashuka. Pale pamejaa uwepo wa Mungu.
Unasikia kabisa hapa kuna kitu kimeshuka na unawaona.
Kabisa wanakuja yeye. Yaani kwa vitu vya dhahiri. Yaani vya dhahiri, yaani kwa hamna cha kuficha.
Unawaona kabisa au unahisi kwamba kuna
Mwanzo nilikuwa nahisi. Wakati kwa naona kwa macho.
malaika hawa.
Yaani pap. Wakati mwingine bwana wasali maandishi makubwa, maandishi makubwa. Makubwa, maandishi makubwa sana.
Unayakuta
Yanaandikwa mimi Bwana Mungu wako. Kabisa. Mimi Bwana Mungu wako, usiogope. Usiogope, usiogope. No.
hayo.
Kwa Bible ile inafunga pa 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 napelekwa. Hata niko na shida gani? Na nasema na shida fulani, si kitu gani gani, naomba na maombi yangu naomba maombi. Inaletwa andiko sasa kitabu fulani, andiko hili mstari huu.
Kwa kupitia kwenye
Nikifungua nakutana na ile andiko liko vile vile.
wow. Kwa hiyo sasa tuje hapa sasa, umeshakuwa mchungaji. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Yaani miongoni mwa tukisema tutumie lugha ya kidunia tunaita game ya kichungaji sasa hivi ni imepamba moto sana. Wachungaji wengi, manabii wengi, wengi wanatupiana vijembe huko mitandaoni, wapi makanisani, wanasemana vibaya. Ukiwa kama mchungaji wewe hili unalizungumzia vipi?
Kuna vitu vinaitwa, kuna mambo yanaingia, kuna mambo yanaitwa fikra finyu na fikra potofu. Ni kweli kabisa kuna mitume wa uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo. Yaani kila huduma ina fake na original. Yaani hakuna kitu ambacho kiko original peke yake. Hicho hakipo. Hiyo ni kuanzia mambo ya Mungu mpaka mambo ya ulimwengu huu. Hata hizi bidhaa utakuta kuna original na kuna fake. Na maana hiyo original ni shilingi hii hapa, fake ya wewe unachagua unachukua hii. Kwa hiyo mambo ya Mungu pia yako hivi.
Sasa mtu unamsaidiaje mtazamaji ambaye anatutazama hapa ajue nafaa nifanye nini?
Ndio.
Kwa sababu wale wachungaji wengi ambao wanakosoa mitandaoni wanafanya nini? Wanaisha tu kukosoa na wanataja majina fulani, muongo, anauza yeye, lakini hakwambi haya muongo, nifanye nini sasa? Wewe unamsaidiaje huyo mtu ambaye anajua okay, fulani muongo, sawa, niende wapi sasa?
Kikubwa itakuwa kwa hivi, watumishi wa Mungu wa kweli watakuwa wafanye jambo moja. Sasa majina ya watu sio afya nzuri sana, sababu utashambuliana, kwa sababu mtu atashatajwa tayari. Sasa kujibu na mapambano. Hata kama sio moja kwa moja utajibu kwa kumtaja mfano, utajibu kupitia mahubiri unayofundisha, wenye akili utafahamu huyu mtu ana majibu fulani. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ina afya. Afya nzuri ni hii. Mfundishe mtu noti halali. Usifundishe mtu noti bandia. Mwambie mtu noti ya original iko hivi, kigezo chake original iko 1 2 3 4 5. Akishajua noti original mtu ni rahisi kutambua, yeye mwenyewe anajua hii fake. Lakini kama mtu ajui original, hawezi kujua fake. Kwa sababu original haijui. Kwa watu wengi hawajui watumishi wa Mungu original wakoje. Wanatakiwa waweje. Kwa hiyo fake hawezi kujua, ataingia popote, ataingia tu sasa. Anaamini hapa ni pana tamko Yesu, pana msalaba, anaingia, anajua ni Yesu kweli. Kumbe yule jamaa ni mtu wa ujanja ama ni mtu wa giza. Sababu kuna watumishi waliowekwa na Mungu, waliojiweka wenyewe, waliowekwa na shetani. Sasa yupi ni yupi ndio shughuli inakuja hapo sasa.
Sasa ndo mtu anajuaje kwamba hapa maki hapo muumini hana hatia, yeye ajui, yeye kasikia neno kaenda.
Sasa ndio nikasema hana hatia.
Sasa unamsaidiaje ili ajue alipo sio sahihi na sahihi kukoje?
Sahihi iko hivi, sahihi kwa vitu vya haraka haraka, sahihi iko hivi. Ni wewe kusoma Bible, neno la Mungu, kuangalia maagizo yote ambayo Mungu ameagiza sawa sawa, na vile ambavyo unaona watumishi wa Mungu wanavyokwenda, unatakiwa kutazama yale maagizo Mungu anayosema. Ukuta mtumishi anafanya nje ya hayo, ujue hapo umeingia mkenge. Mfano tu mtu anaweza kuchukua mafuta au maji, anasema nimeombea na upako, akaanza kuwauzia ninyi kwamba mpone. Huyo ni fake. Hapo bali kumuona akiwa amechukua kifaa chochote kile akakiombea kama kina nguvu ya Mungu, alafu akasema anauza eti apate sadaka. Hiyo kitu haipo.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo it means wanaouza mafuta na vifaa vya upako ndio waongo au kwa hakuna biashara ya kuuza.
Ni uongo. Haipo.
Kwa hapo issue inakuwa shida ni nini? Kwamba mafuta ya upako hayauzwi au hakuna mafuta ya upako au hakuna bidhaa
Mafuta, unajua mafuta ya upako watu wanachanganya. Yapo. Yaani kwa sababu mafuta ya upako ni neno tu ambalo limetamkwa kutokana na mafuta, kutokana na neno nani?
ya.
Mpako mafuta, maana yake mafuta ya Roho Mtakatifu, ndio maana neno upako. Sasa hii kitu Agano la Kale ilikuwa inafanyika hivi. Mafuta yale yalikuwa yanaandaliwa na nabii kwa ajili ya kumweka wakfu mtu kuwa kuhani au kuwa mtumishi wa Mungu kama nabii au kuwa mfalme. Alikuwa anatiwa mafuta kwa kazi hizo,
Kwa hiyo it means mafuta yalikuwa yanatumika kwa watu maalum, sio kwa kila mtu.
kuweka wakfu. Yes, sio kila mtu. Hiyo ni moja kwa Agano la Kale. Na mafuta hayo hayo yakawa yakifanyiwa yaani maombezi na wale mtumishi wa Mungu anaweza kuombea mtu na kumpaka mtu mafuta kwa ajili ya kufanya uponyaji, kufukuza pepo wachafu, kumfanya mtu awe mzima. Hata Agano Jipya pia imeandikwa hiyo, na hata Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake walifanya huduma hiyo. Kuna wakati Yesu aliwaagiza wanafunzi wake waende kuhubiri kila pahali. Wakachukua mafuta ya mzeituni wakawapaka watu wengi, pepo zikatoka zikafunga, Yesu akiwa nao. Na Yuda naye akaandika kwamba mtu wa kweli akiwa hawezi awaite wazee wa kanisa waje wamwombee na kumpaka mafuta. Ili kuomba kwao kwa imani kutamponya mgonjwa ule, hata akiwa afanya dhambi, atasamehewa dhambi yake.
Wow.
Kwa hiyo mafuta yale yapo, lakini kwa muongozo wa Roho Mtakatifu, na pia hayauzwi.
Inabidi yatumike bure, yasi.
Sasa ile Mathayo 10 mstari wa 8.
Kwa hiyo ina maana hao wanaoyauza sasa ni mafuta original au ni kwamba unauziwa kitu fake na hakiruhusiwi ku.
Hapana. Kitu chenye feki.
Wow.
Mafuta yenyewe yanauzwa ni fake. Asilimia kubwa sio mzeituni yale mafuta yanauzia, sio mzeituni, mafuta ya uongo. Na asilimia kubwa kwa sababu mafuta ni ya uongo, hata nguvu za yale mafuta yale nani ya uongo pia sio nguvu za Mungu.
aliye hai.
Lakini watu wanasema wanapona na wanakuja tunaona mashuhuda wana nilikuwa naumwa uvimbe, sijui nilikuwa na nini, vitu vya kutisha tisha.
Kwa sababu ndio ni kweli, kwa sababu shetani naye anafanya hivyo vitu.
Kwa hiyo it means watu wanapona kweli, wanapakwa hayo mafuta
Unakumbuka kwa mazingaombwe, lakini unakumbuka ile story ya Musa ilivyokuwa? Musa akitupa fimbo chini ageuka kuwa nyoka. Na wachawi wa Farao wakina Yane na Yambre, fimbo zao zinakuwa nini?
na wakatupa
Zinakuwa nyoka. Sasa nyoka wa Musa akawa anawameza wale.
isipokuwa nyoka zao ndo zikawa nyoka. Okay.
Sasa leo hii sisi watumishi wa Mungu original watakuwa waombee mtu afunguke apone, ili tofauti ya yule mtu mwingine wa giza akiombewa ionekane. Hii kwa hivyo watu wengi hawajachunguza kitu. Mtu alikuwa kwenye ufalme wa giza na huyo kwa Mungu kwa kupona inakuwa ni moja kwa moja complete amepona na inakuwa safi kabisa.
Pona amepona. Wow.
Yule hakuna anakuwa maelewelewi hivi, anakuwa mtumwa wa wale watumishi. Anakuwa sio yeye mtumwa wa Yesu na watumishi. Amefanya hivi anapenda yeye fanya, lakini amwabudu tena Mungu, anakuwa ni mtu ambaye anatumikishwa na watu. Kachukue haya mafuta weka hapa, chukua hiki, leta shilingi hii, fanya hivi, anakimbia kwa sababu yuko chini ya ufalme wa giza, ameshabanwa tayari. Yaani ufahamu wake hauna uhuru. Unajua Yesu anaacha uhuru.
Okay, kwa hiyo mafuta ya upako yapo na yanatumika, lakini tu ni hayauzwi.
Haitaki kuuzwa.
Na kwa hiyo okay, kuna vifaa vingapi vya upako? Mafuta ya upako, maana sasa hivi kuna kila kitu cha upako. Yaani ni imekuwa kama mtu anaongezea tu upako mbele. Mateke ya upako, nini cha upako, hiki cha upako, leso ya upako, kitambaa cha upako.
Sasa au
Kitu gani ni cha upako ambacho kinatumika kibiblia ili mtu ajue naenda kutumia hiki kifaa cha upako, hiki ni sahihi?
unajua kuna kitu kinaitwa ufunuo, na ufunuo unapokuja kwa kizazi hiki unaletwa na Mungu sawa sawa na neno lake mwenyewe. Biblia ndio mizani inayopima ufunuo, na Mungu alivyo huwa hasemi nje alichokiagiza kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo ndio maana ufunuo wa mtu ukitoka unapimwa kwenye Biblia. Mungu anasemaje? Na ili kujua ni Mungu anasema na wewe lazima urudi kwenye Bible ndio utajua ni Mungu anasema na nini. Ndio maana sio kwamba eti Roho Mungu amekoma kutoa ufunuo. Ufunuo anatoa hata kila siku. Roho Mungu anasema sana tu, sana na watumishi wake. Sababu nia ya kusema kuweka masuluhisho mengi, kusaidia mtumishi wake usikwame mahali, anakuongezea vitu fulani. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuambia kabisa. Akwambia fulani yeye, unaona pale mgonjwa yule pale, vua viatu vyako, mwambie avae, atapona ule uvimbe kwenye mguu. Wewe utavua, utamwambia vaa viatu hivi, atavaa. Yegeza mguu akutoa, mguu umeondoka, uvimbe umeondoka. Sasa hiyo ufunuo uliopewa wako na Mungu usichukue kama ndio maisha sasa, kwamba kesho akija mtu vile unasema juzi Mungu aliniambia hivi, kana leo nivue bila maagizo ya Mungu, ukamvalisha.
Style. Maana sasa hivi
Ndicho anachokosea watumishi wa Mungu wengi ambao yes
ni maji mwanzo mwisho, mafuta, leso, sijui. Wow.
na asilimia kubwa wengi ni Mungu aliwaongelesha. Ombea mafuta haya watakuwa hivi, ombea maji haya watapona watu hivi, ombea hivi.
Kaongelesha mara moja yeye kapita nayo
Sasa watu walipoona majibu yapatikana kwamba hivi kumbe hii inawezekana, wakawa wanafanya endelevu kila wakati.
hii mafuta hii.
Mungu ameacha. Ndio maana unaona Mungu maandiko yanajua kwa wazi. Wakati wa Musa alikuwa anampa ufunuo baada ya ufunuo na ufunuo tena. Alikuwa anampa ufunuo mmoja. Alikuwa anampa leo hii, maliza hapa nyingine tena inapigwa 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 hivi.
Huko anapasua bahari kule kafanya kaambiwa weka damu nini.
Ili yes. Kuondoa yes. Kuondoa mazoea.
Okay.
Hii sasa hii inafanya endelevu hii. Hii ni uongo.
Okay, sasa tuje kwa hapa Tanzania, kuna manabii wengi sana maarufu sasa hivi ambao wanafanya hiyo kazi ya Mungu na wanatumia hayo mafuta. Ukiwa kama wewe ambaye unaona rohoni, ni unaweza kutuambia ni nabii gani ambaye ni nabii mkweli, sio muongo, kati ya hao maarufu ambao wanajulikana mitandaoni huko?